Halo, habari yenu? Najua mnijui, lakini mtanijua. Tebu naomba tu discuss story iko hapa, ndio mjue wa Kenya wako na wazimu. Wewe vizuri na akili zako saba kabisa, seven common sense hivi, kwa ukweli na akili zote, unasikia watu wanauawa huko Saudi Arabia. Wanauawa. Alafu mnasumbua serikali itusaidie watoto wetu watoke huko Saudi Arabia. Lakini nyinyi wakati mnaomba mnasema ati Mungu tusaidie tupate kazi huko Saudi Arabia. Saudi Arabia mnaenda kutafuta nini? Na mnasikia ile jamu iko huko. Watu kila siku kwa mitandao wanasema tunaomba serikali iturudishe kwetu Kenya. Nchi nzuri sana Kenya. Kenya ni nchi nzuri. Ni nchi nzuri sana Kenya. Acha nikwambie ukweli. Mtaacha wazimu. Kwanza madem, nyinyi ndio mnatusumbua. Mimi nilisikia watu wanauawa huko Saudi Arabia. Nilirudia uwanja wa ndege. Kwani mimi nilikuwa na akili mzuri ama mbaya? Nilikuwa na akili ama nilikuwa na akili mbaya? Hata bagi ya nguo nilitupa huko uwanja wa ndege isiniletee kisirani ya Saudi Arabia. Niliacha kabisa. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya, lakini kuna kitu nimefikiria. Wakenya wako na bidii sana. Just imagine anasikia mwenzake ameuliwa huko Saudi Arabia na bado anataka kwenda Saudi Arabia. Lakini mi naona kama Wakenya wako na bidii sana. Wako na bidii. Hiyo ni bidii. Yaani unasikia kifo iko huko na bado unajisukumia kwenda huko. Siwezi, siwezi na nimekataa. Sitaki hiyo kisirani.